Bonge la Original East Media, mambo vipi? Hope mpo vizuri na mnafanya vizuri kwenye yote ambayo mnafanya kwa muda huu. Nimejongea hapa kuwasogezea kile ambacho kinaendelea kwa Aslay ambaye tunafahamu alikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini akarejea kwenye mziki na saizi anafanya vizuri na kila kitu anachokifanya. Saizi anatamba na kibao chake cha Follow Me alichomshirikisha Harmonize, lakini pia kuna ile haoneshi hata dalili ya mawazo. Sikumbuki jina hiyo ngoma, lakini ipo. Kama unafuatilia Aslay utakuwa unaifahamu. Saizi mimi sijaja kuzungumzia mziki wake, nimekuja hapa kuzungumzia ndoa ya siri ambayo ameifunga na mrembo ambaye ni baby mama wake akifahamika kwa jina la Anita Sefu. Yes, Anita Sefu ni mwanamke ambaye amezaa na Aslay ukiachana na Tessy Chocolate, na za ndani zinadai kwamba wamefunga ndoa ya siri, na tayari hata ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Anita Sefu utakuta ameandika kwamba yeye ni halali ya mume wake, akaweka vile vimoji vya pete akiashiria kwamba tayari amekuwa taken na aliyemteki ni Aslay. Sasa tuwape pongezi kwa kufanya uamuzi huo. Yes, Aslay ameteseka sana na mapenzi especially kwa Tessy. Yani naweza kusema Aslay alimpenda sana Tessy na hakutarajia wangeachana kwa staili ambayo aliachana. So ilimuuma sana, ikampain sana na akajikuta anapitia vipindi vigumu sana. Yes, kuna muda ambapo vitu vilianza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa kwamba Aslay anakunywa pombe kupita kiasi, mara amerosti na nini, yote ilidaiwa chanzo alikuwa ni Tessy Chocolate. So ilimchukua muda ku move on kutoka kwa Tessy Chocolate na pia kuanza maisha na watu wengine. Lakini good thing kwamba alifikiria vizuri na akaamua kumchagua moja ya baby mamas wake, na sasa wamefunga ndoa. Tuwape tu hongera zao mingi na tuwatakie maisha yenye furaha na amani tele. Aslay kachukua jiko, kabeba mwanamke mzima mzima, hataki tena kukaa bachelor kwa sababu maisha kibachela yamemchosha na amemstress sana, yakamfanya akarosti na akajikuta anapitia mambo mengi sana ambayo mwenyewe binafsi naweza kusema hakuyatarajia kama angeweza kuyapitia tena katika ile umri ambao alikuwa nao, umri wa ujana, femi, pesa ni unajua wengi wanakuwa wanaamini unapokuwa na jina femi inakuwa sio rahisi kwa mwanamke kukuchiti na kukuacha kirahisi rahisi. Lakini hiyo imetokea kwa Aslay, amepitia vipindi vigumu sana, lakini kikubwa tayari kapata jiko kamweka ndani na anafurahia maisha yake ya ndoa ya sasa. Unalo la kumwambia Aslay? Lifunguke kwenye comment section, na mimi mbunge wako mtukufu nitapita hapo kusikia kile ambacho utakuwa umesema kwenye hii issue. Lakini pia endelea kuchagua Original East Media kwa kusubscribe. Tafadhali pia like, comment na naomba pia ushare ili na wengine pia waweze kujumuika na sisi hapa. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na kwa heri.